Wenzetu wanasheria wameambiwa waende wakarekebishe vile vipengele vya sheria ambavyo vimeonekana kwamba ni vinakwaza huduma kwa wananchi, lakini vinakwaza kuipanga miji yetu kuwa na haiba nzuri, na sisi kwetu kwenda kusimamia hayo.
Kwa hiyo tumeona moja kati ya changamoto tulizonazo ni kwamba vibali hivi vya ujenzi vinakuwa vinatoka kiholela na kila taasisi inakuwa inafanya kazi zake na inafanya kwa utaratibu wake, lakini sio kwa wizara hizi mbili tu, tuna wizara nyingine ambazo moja kwa moja zinakuwa zinaingia katika utaratibu huu wa matumizi haya ya ardhi, ikiwemo wenzetu kutoka shirika la umeme, wenzetu kutoka ZAWA, lakini tuna wenzetu kutoka sekta inayosimamia barabara, lakini hata sekta nyingine za serikali ambazo kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanafanya matumizi ya ardhi katika kuweka miundombinu yao na kutoa huduma kwa jamii.
Sasa sisi kwa mfano katika eneo letu la Paje tayari mipango miji iko vizuri, lakini tunachokifanya moja, tumeshafanya mikakati ya kutoa taaluma kwa wananchi, tunasimamia vizuri, lakini sasa hivi kuna mabarabara ambayo tayari yanaendelea kujengwa katika maeneo yetu. Zipo kadhia za baadhi ya wananchi, barabara zinapopita tu wanaanza kusogeza milango ya maduka na mambo mengine. Tumeshatoa notice, tumeshaanza kuvunja kwa baadhi ya maeneo tayari, hatua hizo zinakwenda, lakini bado katika barabara mpya ambazo tunaendelea nazo katika maeneo ya Mtende, Kizimkazi na maeneo mengine, elimu tayari tumekwisha kuitoa.